Alhamdulillah. So we can start now. Bismillahi rahmani rahim. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibuni sana. Leo ni siku ya Jumanne. Alhamdulillah. Before we start, kama kawaida, I wish tuwe tunakumbushana mwanzo, sababu ndo faida pia ya kuwahi darasani, tukumbushane nafsi zetu before hatujaanza lesson yetu ya tajwid. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na imani sauti yangu iko vizuri? Alhamdulillah. Sauti iko vizuri kwangu? Yeah. Na oh, Ukhti Junaita, niliona kuna mtu alikuelekeza kwenye group. Bonyeza juu sehemu ya kushoto, kuna alama gani wanasema? Speaker. Juu upande wa kulia kuna alama ya speaker. Ukibonyeza hiyo sauti inapanda. Kwa ambaye anafahamu vizuri anaweza akamwelekeza Ukhti Junaita. Ila tulikuwa tukielezea aya moja Allah anayosema wa idha raau tijaratan au lahwan infaddu ilaiha. Vitu viwili hatari sana kwa mwanadamu, na mwanadamu anatakiwa kufahamu hivi vitu viwili, anapambana na vitu ambavyo havitaki, vitu vyenyewe havitaki kukaa kwenye level, vinahitaji vikuzidi, kwa sababu Allah amevimention, hata mtume wake Muhammad, mashallah, hata mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walikuwa wanamuacha anazungumza. Kwa sababu gani? Wanavikimbilia vitu hivyo viwili. Okay, so unatakiwa kuviweka kwa level, hivi vitu viwe kwa level. Vitu hivyo ni biashara, wa idhara au tijara, na wanapoiona biashara au lahwan infaddu ilaiha, au pumbao, faddu infaddu, wanayakimbilia hayo. Watarakuka qaima, na wanakuacha umesimama. So hivi vitu unatakiwa uvipange kwa level. Hakikisha utani kuna muda fulani, and then TV ina muda huu, biashara pia hivyo hivyo. Usisahau unapambana na vitu ambavyo havitaki kukaa kwenye balance, vina nguvu sana ya kukusahaulisha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya ya Allah. Allah amevitaja vitu viwili lakini ameviweka kwenye alama ya umoja. Infaddu ilaiha, it means hii neno ilaiha wanayakimbilia. Okay, lakini hili neno la ilaiha limetumika ni umoja, na ni kwa sababu mtu anapokuwa na biashara, biashara inazalisha pumbao. Okay, yaani ukishakuwa na hela wewe, TV utanunua, hichi kingine, magames utafanya, swimming utaenda, you see? Lakini inatokana na kitu kimoja, that's why imetumika pia ilaiha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mbele anasema qul ma inda Allahi, sema yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu khairum min allahwi wa min at-tijara, ni bora kuliko pumbao na biashara. Na hapa tena subhanallah, huu ni ufundi wa Allah na ni hekima kubwa sana ametumia kwenye Quran. Kwa makini kwanza, kabla hatujafafanua ni vitu gani hivyo Allah kwanza hajavimention hivyo vya kwake ambavyo ni bora ni nini? Thawabu hajakuwekea hapo, thawabu hajakuwekea chochote, pepo hajakuwekea, lakini kasema amevitaja tena hivi vitu hivyo hivyo viwili, qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, vitu hivyo viwili, lakini zamu hii okay. Aya ya kwanza Allah ameanza na biashara and then pumbao.
Lakini sehemu ya pili, yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko pumbao and then sasa biashara. Vitu vidogo vidogo sana ambavyo mwanadamu anatakiwa kuvitilia maanani wakati unasoma kwa mazingatio. Kwa nini mwanzo ianze na biashara alafu pumbao, lakini mara ya pili anakuja kuanza na pumbao then biashara? Unajua ilivyo kawaida, Allah, hii mada hapa Allah anazungumzia siku ya Aljumaa. Walikuwa wakimwacha Mtume shamaliza swala ya Ijumaa, Mtume anasimama kuzungumza nao, wao tayari wanachomoka. So Allah alikuwa akizungumzia Ijumaa. Kawaida hakuna kitu ambacho kinaweza kukufanya uache Jumaa zaidi ya biashara. Okay? Okay. Yaani kitu ambacho kitakufanya uache, hauwezi ukaacha Jumaa kwa ajili ya mapumbao. Yaani let's say kwa sababu unaangalia TV uache Jumaa. Kwa sababu gani? Ijumaa ni kitu muhimu. Lakini biashara haswa ndio itakufanya wewe ufanyaje? Utaona nitaswali tu dhuhuri, ukaacha aljumaa. Hii hasa ni kwa wanaume ndugu zangu. Okay? So hauwezi ukaacha Jumaa kwa ajili ya nini? Ya magame. Na ni kwa sababu ni nini? Ijumaa ni kitu muhimu. That's why tunajazana sana misikitini. Allah hilo, hii cha kwanza, sentence ya kwanza imenote katika mada ya aljumaa, hichi kipande cha kwanza, kwa sababu alikuwa akimwacha mtume wakiwahi biashara au mapumbao. So cha kwanza hapo kimetajwa biashara kwa sababu ni kitu cha kwanza kinachomfanya mja aache swala ya aljumaa. Lakini mara hii ya pili Allah anazungumzia kwa ujumla, sio tu kwamba tena kwa ajili ya Ijumaa. Kwa ajili ya Ijumaa unaweza ukaacha Ijumaa kwa ajili ya nini? Ya biashara. Okay, kwa akili ya mwanadamu Allah ameizungumzia akili yako. Lakini mara ya pili sasa kwa ujumla, kitu ambacho kinamsaulisha mja kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, sio tu ndani ya Ijumaa, kwa ujumla, kitu ambacho kinakufanya unasahau kumkumbuka Allah ni haya mambo ya mapumbao. Kwa nini? Kwa sababu sio kila mtu ana biashara, lakini kila mtu ana kitu chake ambacho kinamshughulisha kwenye kichwa. So mara ya pili, yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko pumbao na biashara. Sasa hivi imetangulia sababu ndo kila mtu kwenye dunia anahangaika nacho. So subhanallah, huwa tunatumia dakika hizi 10 za mwanzo, na insha Allah kesho tena tutazidi kukumbushana ndani ya somo letu. Hii ni Quran. Quran ni nasaha zangu za kila mwanzo wa somo. Before hatujaanza somo letu hapa, niwe nimekukumbusha pamoja na kujikumbusha nafsi yangu. Vitu viwili hatari sana kwa mwanadamu ni lahu, pumbao, na nini, na biashara. Hivi vitu vikae kwenye level ndani ya maisha yako. Insha Allah hii aya ni nzuri sana. So na kesho pia tutazidi kuifafanua kidogo kidogo. Turudi darasani. Alhamdulillah ni saa 3 na dakika 13, muda mzuri ambao tunaweza kuendelea na somo letu la Science in the Quran, alama zilizomo ndani ya Quran. Jana tulisoma kwa mfumo wa kitabu. Alhamdulillah. Nimevaa nguo leo hainiachii nijiachie, inanibana kidogo. Okay. Jana tumesoma kwa mfumo wa kitabu, alhamdulillah, lakini ni ya mpira. Leo tumesema sana tutafanya mazoezi ya picha. Kama utakumbuka pia tulishasoma namna ya kusimama katika maneno. Alhamdulillah, Allahu akbar. Kuna ukhti ametuma ameandika hizi zote tulizozituma hizi. Allah afanyie pesi. Actually ni kutilia umuhimu wa kile ambacho tunakisoma. Hizi zote nilizituma kwenye group, ilikuwa kama mazoezi ya siku ya Ijumaa, ilikuwa siku ya 8/8. Nadhani nilituma hii kama siku hiyo somo letu tusome. Lakini leo insha Allah tuende tukaanze sasa zile alama ambazo tumezizungumza jana ndani ya darsa. Na insha Allah maswali kama kawaida tutakaribishana mwishoni.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pole. That's why mwanzoni tunaanza na nasaha kwa sababu unajua mwanadamu ameumbiwa kusahau. Kuna mwingine leo ni muda wa darasa mpaka anaona mwalimu anatuma link pia ndo anajiandaa, achukua udhu, aweke vitu vizuri, aingie darasani. Kwa hiyo kinachokuwa kimekupita haswa ni nasaha. Nazo pia ni muhimu sana kwa sababu Quran lazima uijue ladha yake. Imekuamrisha nini? Nini kimekusudiwa ndani ya Quran? Alhamdulillah. Okay, inshallah. Let's start now kwanza hii darasa yetu. Katika Quran njia nzuri ya usomaji wake ni kuangalia vituo na aya za Quran. Ima usimame mwisho au umeviona vituo ndani ya Quran unavifatiliza hivyo. Hiyo ndio njia nzuri ya kuisoma Quran. No way zaidi ya hizo mbili. Okay? Ima umesoma aya mpaka mwisho au umefatiliza vituo. Zimetiwa alama humu katika, let's say hizi ni alama tumezisoma jana, leo tutaziangalia maana zake, au mwishoni. Okay? Mwisho wa aya it means tulisoma kabisa, maana inapotimia ina maana kunakuwa mwishoni mwa aya kabisa. Mwisho wa aya hapo unaruhusiwa ukavuta pumzi ukaendelea na aya mbele. Maana ya kwenye neno hilo limetimia, lakini sio kwamba kisa kimemalizwa. Okay? Kwa vizuri pia tafsiri ya Qur'an inakujenga kufahamu, okay, hapa nimemaliza kisa. Au zile mashaf. Mashaf alhamdulillah tumezigawa. Tumefanikisha kuzigawa alhamdulillah. So hizi mashaf zina rangi kwamba kisa hichi kinaongelewa mpaka hapa, ina rangi yake. So hapo unajua hapa kumbe kisa kimemalizwa, inaanza rangi nyingine. Baadhi zilikuwa na rangi, lakini haswa zile hukumu ambazo zimo ndani, kila hukumu ndani yake zime subhanallah, kama kuna mtu hajapata mashafa nitafute WhatsApp, nitume SMS WhatsApp. Samahani sana. Oh, sidhani huenda sikukuandika jina, basi utanitumia message WhatsApp. Kwa kila hukumu ilikuwa na alama yake. Hapa ni herufi nzito ina alama yake. Ni zaidi ya ile mashaf pia no play hapa, kwa sababu yenyewe imeandikwa kabisa juu pale. Hapa ni idhhar, imeandikwa idhhar. Hapa ni hukumu ya idgham, imeandikwa idgham. Alhamdulillah. Hilo ndo kitu kikubwa, it means usomaji wako unakuwa wa kuzingatia. Sasa licha ya hizo, hizi alama zipo kwenye kila mashaf. Hizi alama tunazozisoma sio tu kwenye mashafu za tajwid, kila mashafu imewekwa hizi alama ambazo tunazisoma sasa hivi, vituo vilivyomo ndani ya alama zilizomo ndani ya Quran. So either usome mpaka mwisho wa aya au usome mpaka kwenye kituo kwa kituo vilivyomo ndani ya Quran. Hapo wewe utakuwa umeisoma Quran vizuri. So je, mfano neno hili hapa, hii aya ya mwisho, hii sehemu hapa ni ndefu sana. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Mpaka ufike hapo, pumzi huenda imekata njiani. So wote anaweza kasoma huku mpaka hapa jimpa, sehemu ni ndefu hivi, hakuna kituo katikati. Nini ufanye? Nini ufanye? Nione kama kuna wanafunzi wangu wanazingatia. Hebu unmute hapo niambie nini ufanye. Aya ni ndefu hivyo, hakuna kituo mpaka huku. Nini ufanye ikiwa unakumbuka?
Unasimama then alafu unasimama alafu unarudi maneno matatu nyuma unaendelea.
Eiwa, barakallahu fik. Shukran ukhti Halima. Unasimama unarudi maneno matatu nyuma. Oh, sorry. Yeah. Ilikuwa Nime unmute mara moja hapo nituelezee hili. Tulielezea kanuni yake, kanuni nzuri inaitwa hii kanuni ipo katika usomaji wa Quran, Easy Solution. Repeat 2 au 3 words. Rudi nyuma maneno mawili au matatu kisha unganisha na la mbele yake. Mfano, aya hii nimesoma islauha fasbiru au la tasbiru. Hapa ya mashallah, shukran brother Kasim anakumbusha usimamaji ni wa sukun kama tulivyosoma, mashallah. Lakini pia tusisahau kurejea nyuma, hiyo ndo. So umesimama hapa, hii ni madda. Madda ikiwa mwisho tumesema madda haibadiliki, sio au la tasbir, no. So hapo ni wau madda, it means madda itabaki. Au islauha fasbiru au la tasbiru. Pumzi yangu imekata kabla sijafikia kituo. Nitakachofanya sio tu nitaendelea mbele, bali nitarudi nyuma aidha maneno mawili au matatu. Nilisoma hadi hapa, lakini sasa hivi nitarudi au la tasbiru sawaun alaikum. Hapo unakuwa hujaribu maana yoyote. Okay? Umerudi nyuma then ndo ukaoanisha na neno la mbele. Alhamdulillah, na huo ni usomaji mzuri. Ikiwa wewe haufahamu vituo, haujaona kituo, basi rudi nyuma, unganisha neno Sheikh. Tulichokifanya ni hichi: islauha fasbiru au la tasbiru au la tasbiru sawaun alaikum. Okay, so hii mbinu tulishaiongea mwanzo sana. Okay, na hii rule haiharibu maana yoyote, haibadilishi maana na inakuwa imekamilisha sentence yake. Mfano aya nyingine, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruh. Kisimamo cha ha inafahamika, hata ikiwa na madda wewe itie sukun, weka bezi ha au te ya mviringo. Lakini hapo hakuna kituo, pumzi yangu imekata hapo, nitarudi nyuma. Ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, mpaka mwisho. So kanuni nzuri, rudi kidogo then onganisha. Ikiwa hauoni kituo katika aya, ni aya ndefu, okay, na haufahamu tafsiri ya aya, lakini insha Allah tutakuja kusoma muda mwingine hapa. Hii sentence inakuwa imekamilika hapa mpaka hapa, you see, mpaka hapa hii sentence imekamilika. So unaruhusiwa tu, umeona hapa, lakini hii ni wachache ambao wanafahamu. Mtu anaifahamu tafsiri, amekuja hadi hapa malakum min ilahin ghairu, pumzi yake imekata hapa, anaanzia tu hapa inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Network yangu inacheza. Okay, one. Ile kanuni ya jim au kanuni ya zile vile vituo swad lam qaf lam anavijua kutokana na tafsiri ya Quran. So insha Allah tutafundishana pia na hivyo hapo mbele. Katika kozi hii ya mwezi huu tutafundishana hivyo. Picha ilitoka, nadhani network yangu ilicheza hapo, lakini imesharudi na imani hiyo. So muda mwingine, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, inamaanisha na tulikwisha kumtuma Nuh kwa watu wake, akawaambia enyi watu wangu mwabuduni Mwenyezi Mungu, kweni nyie hakuna mola isipokuwa yeye. Natakiwa mfahamu hakuna mola isipokuwa yeye.
Tafsiri hapa mpaka hapa imekamilika. So kwa anayefahamu tafsiri ana uwezo wa kusimama hapo, kwa sababu neno limejikamilisha tafsiri yake. Then tu akaanza inni akhafu alaikum adhaba yaumin adhim. Oh, alhamdulillah. Haya, tuendelee hapa. Hii insha Allah tutakuja kuisoma hii kanuni pia insha Allah, kwa sababu ni vituo vilivyomo ndani ya Quran. Hata kama haufahamu basi, lakini vifahamu, ukija kutafsiri kufahamu Quran, tafsiri ya Quran utavitumia hivi. So leo insha Allah tuanze kwenye zile alama ambazo zimo ndani ya Quran. Tunaviona kabisa kwa macho ya nyama wakati tunaisoma hiyo Quran. Afwan, sekunde niweke charge hapa. Naona ina laptop inataka kuzima charge, nilichomoa chini. Afwan. Okay. Tunaenda kuendelea. Haya, alama jana tulizozisoma sio nyingi kama ambazo tunaziona hapo. Hizi ndo zilizomo ndani ya Quran, na jana tumeziulizia maswali kabla hata hatujamaliza darsa. So ikiwa kuna zingine pia usisite kunifahamisha, na tutaziongelea. Kuna alama ya kimim, kuna la, kuna haya mafiga, kuna swad lam, qaf lam, jim, alama ya kama masjid, mim. Kuna mim aina mbili, kuna hii na hii. Kuna hii small alif, kuna kisin kidogo, hii sio sin kubwa, sin ndogo. Kuna hii alama umbo kama la konokono, and then kuna hii alama nyingine chini zaidi kama ua. Hizo alama zote zimo ndani ya Quran, na so tutazisoma baadhi leo insha Allah, kwa sababu tunataka tusome kwa mazoezi. Okay? Nitazituma pia kwenye group kwa ajili ya mazoezi zaidi, lakini vizuri zaidi tuzisome kwa mazoezi moja baada ya nyingine. Bismillah. Oh, nimeshare picha. Allah. Nitoe nishare tena, maybe labda unaweza kawa ilitoka. Nimeshare tena picha hapo kwa mara ya pili mfululizo. Okay. Tuanze na alama ya kwanza kabisa, ni alama ya kimim. Jana tuliiona kwenye kitabu, lakini huku tunakwenda kuiona kwa mifano. Hii mim iangalie vizuri sana. Hii hapa tunaizungumzia. Hii mim ni kituo ambacho kinalazimisha, kinasema lazima usimame. Tulisema hapa ni sawa na mataa mekundu. Ukiyaona lazima usimame hapo ulipo, usiendelee. Simama, vuta pumzi, kisha endelea kama kawaida na sehemu ya mbele yake. Mfano katika Quran, hii ni aya ya Quran. Allah yasema innama yastajibu alladhina yasma'un. Hii mim unaikuta imeandikwa kama hapa, imeandikwa juu, innama yastajibu alladhina yasma'un. Ni zoom vizuri labda hivi. Okay, ni aya ya Quran, innama yastajibu alladhina yasma'un. So ukikutana na hiyo Wewe ukasema no, nahitaji niunganishe. Ngoja ni share hii aya kwenye Quran kabisa ili tuione tafsiri yake na ubaya wake utakuwa ni nini. Naomba niishie kwenye Quran kabisa. Kwa nini ni lazima kusimama hapo? Unaweza uka open mashaf ukiwa na Quran, Suratul An'am aya ya 36. Lakini tuiangalie hapa. Na share mashaf. Suratul An'am ni sura ya 6 katika Quran. Natafuta aya ya 36. Okay, hii hapa. Subhanallah. Aya inatafsirika hivi: innama yastajibu alladhina yasma'un, hakika wanaokubali ni wale wanaosikia. Kumewekwa nukta hapa, simama hapo, sio kawanisha maneno. Walmauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Nikisimama hapa ina maana nimetofautisha neno la huku na la huku. Kwa nini? Nikioanisha na kuwa hakika wanaokubali ni wale wanaosikia na ama wafu Mwenyezi Mungu atawafufua. Yaani makachumbari umeyaongeza, yani ni kama vile wanaosikia na wafu nao ni wanaosikia hao hao. No, kwa maana ya huku na ya huku ni tofauti. Hili neno Allah kaliongea likawekwa pause and then ndo akaliongea lingine. Ni ndani ya aya moja, lakini kuna kituo kinaitwa lazima usimame, alwaqfu lazim. Inalazimishwa kusimama kwa sababu utafanya jambo ambalo Allah hajalisema. Share hapo. Ukioanisha inakuwa ni innama yastajibu alladhina yasma'un. Nataka kuoanisha naogopa. Yani wanaosikia ni wale wanaokubali ni wale wanaosikia na wafu, kitu kama hicho. Ukioanisha tafsiri inakuwa hiyo, na ama hiyo ama inatoka. Okay? Yani ukiunganisha tu ukisema naunganisha, hiyo ama haipo hapo. Okay. Ila ukisimama hiyo ama ndo inafanya kazi. Ni wale wanaosikia na wafu, no. Okay. So tafsiri yake weka kwanza break. Nimeshare Quran hapa. Innama yastajibu alladhina yasma'un. Kwa nataka tu tuone hapo and then insha Allah twende turudi katika sehemu yetu, bado hatujamaliza. Ndio ya kwanza hii. Mazoezi zaidi insha Allah, mimi naomba niwatumie kwenye group kwa sababu group pia zimepoa. Alhamdulillah, baadhi tunaendelea na mazoezi, lakini wote tufanye mazoezi ya kile ambacho tunakiacha. Innama yastajibu alladhina yasma'un walmauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Ni kituo cha kwanza hapa tulikuwa tunakiangalia hichi peke yake, bado hichi hatujakizungumzia. Maybe kama kuna swali kwenye hichi kituo basi lihifadhi. Haya. Oh, haujamaliza kuandika? Okay, hamna shaka. Hichi kituo kinaitwa Mim Must Stop. Hii aya ni aya ya Quran na imani tu unaweza ukaifungua and then ukaifuatilizia ilivyoandikwa, ili tusome japo vituo viwili. Haya. Innama yastajibu alladhina yasma'un. Hii mim ndo lazima kwanza uione na uikariri namna ilivyo. Okay? Usije ukaifananisha na ile mim nyingine. Tusome na kinyume chake. Ile ni must stop, lakini kinyume chake usisimame. Lazima Sio hata sio lazima. Simama, usisimame. Okay? So hii ni mataa ya kijani. Hapo wewe hautakiwi kusimama, bali unatakiwa kuunganisha. Yenyewe ni la. Okay? Hichi kinaitwa mamnuu, mamnuul waqf, haifai kusimama. Mfano katika neno Allah anasema katika Quran, ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim. Ma anfaqu mannan wala adha. Tuifungue katika Quran. Ukisimama tu hapo wala adha, unakuwa umeharibu maana. Ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajr. Kwa nini? Kwa nini lazima nisimame? Ina maana ni sio mtu kaamua kukuambia hivyo, bali kwa sababu haijakusudiwa hicho unachotaka kukisoma, tafsiri yake inatoka tofauti, na unaweza ukawa umemzushia Allah jambo ambalo silo hilo. Hiyo ni aya ya Suratul Baqara, aya ya 262. Aya ya 262, where are you? Hii tuisome vichuo viwili insha Allah. Leo tumevichukua kwa mazoezi kwa kuona mifano yake, na nitazituma kwenye group ili kila mmoja azijaribu. Ni hii hapa aya ya 262. Japo huku kwangu hakijawekwa. Wait, huenda sio kwenye aya hizi. Hii manna wala adha zipo nyingi, zipo nyingi. Let's use this Suratul Mudaththir. Suratul Mudaththir. Yangu ina load. Allah. Naomba nikate kisha nirudishe tena. Nimeikata mashaf kisha nirejeshe tena ili restart. Kwa nini hapo tunaambiwa tuoanishe na wala sio kusimama? Haifai kusimama. Mfano katika Suratul Mudaththir alama hizo zipo nyingi sana. Okay. Aya moja ya Suratul Mudaththir ipo ndefu hapo, na hizi alama sidhani kama tutazikosa humu ndani. Subhanallah. Oh, hata katika Suratul Mudaththir sioni. Anaifahamu alipokutana nayo. Wait. Hii itakuwa ni hii mashaf, huenda hii ya tajwid. Maybe tubadilishe mashaf. Yeah. Nilishangaa hata pale kwenye na nini sioni. Oh, nimetoa tena. Zipo hapa katika Suratul Mudaththir. Nimetoa zile kala zilikuwa zinanifanya naona kama hakuna, lakini zipo hapa. Okay, tuione kama ya mwisho. Wama ja'alna ashaban nari illa malaikatan wama ja'alna iddatahum. Nimeshia mashaf hapo. Hapa kuna kituo cha hiyo lam alif. Tumesema hichi kinaitwa mamnu'ul waqf. Vipo vingi sana, vipo vimejaa vingi sana. Huenda ile mashafu ya tajwid haina hizi la hizi, maana sijaziona, ziko nyingi hivi na pale sikuona hata moja. So, unapoziona hizi, hii aya ni ndefu, lakini ni bora usisimame hapo, unganisha say wama ja'alna ashaban nari illa malaikatan wama ja'alna iddatahum, njoo hadi huku, and then wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru hivyo. Okay, let's see the translate of this ayah.
Allah anasema wama ja'alna ashaba an-nari illa malaikatan wama ja'alna iddatahum, hatukuwafanya walinzi wa motoni ila ni malaika, wala hatukuifanya idadi yao hiyo ila kuwatatanisha waliokufuru. Hii sentensi mwanzo mpaka hapa, japo na hapo kumewekwa koma, ila sio kituo hicho. Sentensi yake ndiyo inaeleweka, lakini sio kituo hapo. It means ukisimama hapo, hii ya mbele hii haitoeleweka, kwa sababu huku mbele haieleweki unawaelezea kina nani. Niseme tunaanzia wala hatukuifanya idadi yao hiyo ila hawakuwatatanisha waliokufuru. Kina nani hao? No. So that why usiweke break hapo, kwa sababu wanaongelewa wametajwa katika hii sentensi ya nyuma. Wama ja'alna ashaba an-nari illa malaikatan wama ja'alna iddatahum illa fitna. You see? Hapo unakuwa umeeleweka vizuri kile ambacho unakizungumza. That's why usisimame kwenye cha mwanzo, nenda kasimamie mbele ili sentensi ieleweke. Hapo umemaanisha kina nani. So kiisoma tu mpaka hapa kisha uje uendelee, hapana. Kile kituo kimemaanisha la, bali usisimame, oanisha, njoo simama hata huku. Nadhani itakuwa nimeeleweka, na wala sio kimoja ambacho kipo hapo ndani. So unaweza ukafuatilia hiyo translate yake kidogo kidogo kwenye hii sura, kwa nini kimekatazwa hapa la, kingine kipo mbele. So unaweza ukaifuatilia na utaona kwamba okay, ni kwa sababu sentensi inakuwa imejikata, haijakamilika maneno yanayoongelewa hapo katikati. Hili neno la mbele hili linalolianza baada ya kukata halieleweki wanazungumzwa kina nani, kwa sababu imeoanishwa na wale wa kule nyuma. Okay. Hichi kituo kinaitwa mamnu'ul waqfu, hautakiwi kusimama hapo. Alhamdulillah, nimezungumza dakika 40 zote. Tukaribishe swali ikiwa kuna maswali. Hivi vituo tumevizungumza viwili tu. Waqfu lazim, cha lazima kusimama, mamnu'ul waqf, haitakiwi kusimama, red na green. Okay, na nitazituma insha Allah kwenye group kwa ajili ya maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi brother Qasim. Naam.
Naam mwalimu, swali langu litakuchekesha kidogo, lakini nitauliza tu, manake
Okay.
ni hali ya kujifunza, nataka kujua. Kwanza nitaanza na kusema kwamba Quran nzima ni maneno yake Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Sasa hizi herufi, naona herufi zimetumika hapa, kuna herufi mim, kuna herufi jim, kuna herufi lam, kuna herufi qaf lam, kuna herufi swad lam. Hizi herufi ni Allah ndiyo alituchagulia, pia tunazisimamia, na kuna siri yoyote kubwa nyuma ya hizi herufi kuchukuliwa herufi jim pasipo kuchukuliwa herufi ha? Naam, hilo ndio swali langu tu mwalimu.
Mwishoni umesemaje?
Mwishoni nimeuliza kuna siri kubwa, yani kuna siri yoyote nyuma ya hizi herufi kuchaguliwa, hizi herufi chache pasipochukuliwa herufi zingine, kwa mfano herufi ba, herufi ta.
Ah, okay. Shukran, shukran sana.
Naam.
Okay. Hivi vituo ambavyo vinatumika kwenye Quran, vinavyotumika kwenye Quran, sio kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameviweka au ni Allah akasema tutumie hiyo jim kwa kumaanisha hivi, hapana. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiisoma Quran hii alikuwa hasimami hapo ambapo unaambiwa usisimame, alikuwa anaunganisha pale ambapo unaambiwa wewe usikate. Okay? Kwa vile pale ndo yani namna Mtume alivyokuwa akisoma, hizi alama ndo zinakuja kukuguide na wewe usome vile vile. Hizi alama hizi hazijawekwa na Mtume Muhammad, bali zimewekwa na wanawazuoni waliopita kwa ajili ya kukurahisishia wewe ambao usiofahamu translate, usiofahamu tafsiri, basi usije ukakosea vile alivyosoma Mtume, bali usimame pale Ukiona jim jaiz. Hivi ni vifupi tu, ni kama vile Kiswahili niongee short. Okay, mtu aseme okay. So swad lam alwaslu aula, kuendelea ni bora. So hivyo ni vifupisho. Qaf lam alwaqfu aula, kusimama ni bora. So ni vifupisho tu. Jim jaiz, kusimama jaiz, unaruhusiwa, kuendelea jaiz, unaruhusiwa. You see? Ni vifupisho. La nacho tumefahamu maana yake. Mim tumefahamu, kwa ni vifupisho tu vya neno, lakini vinakuguide wewe kutokana na makosa hayo, wala sio herufi ambazo zinamaanisha ambazo labda Allah akachagua itumike tu hii jim. No, ni vifupisho. Nadhani nitakuwa nimekujibu. Alhamdulillah. Nitatafuta aya ambayo itakuwa na alama. Nadhani ni hizi nilizozishare hapa, hata ile ya Suratul Baqara inayo, ni zile rangi zilikuwa zinatuchanganya, lakini nitaituma mwanzo tena mpaka mwisho hiyo aya, kila mmoja aisome kwa mazoezi. The way unasoma kwa kustruggle, jitahidi mpaka uikamilishe aya nzima. Rejea mara ya kwanza kwa kustruggle, mara ya pili kwa kustruggle, mara ya tatu unakuwa umejipata. Kwa hiyo rejea hata mara tatu alafu isome kwenye group. Ukhti Amina, naona mkono wako juu kama kuna swali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samani ustadhi, kwa mfano nikakuta aya ni ndefu halafu pumzi imekata sehemu ambako kuna hii lam ambayo inakataza kusimama. Je, naweza nikaingiza ile hukumu kwamba narudi maneno au nikasimama sehemu ambako najua hapana ile lam, nikasimama labda nyuma kidogo, alafu nikarudi maneno matatu au mawili nyuma, alafu nikaendelea ili niipite ile lam?
Yeah, unaruhusiwa hivyo. Okay, muda mwingine unakishtukia mbele pumzi imekata, wama ja'alna ashaban nari illa malaika, na kimekaa vizuri, yani kimekaa sehemu kwamba kama vile utasimama, oh, alafu unakiona hichi hapa, rejea maneno matatu nyuma, illa malaikatan wama ja'alna, hapo umekamilisha maana. Yeah, unaweza kufanya hivyo.
Shukran.
Yeah, shukran, mashallah. Hey brother Muzammil, ahlan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Kwenye Suratul Adiyat kuna aya inasema afala yandhuru ilal
Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat.
Suratul Adiyat
Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur.
Na
Aha. Yeah, nadhani. Ehe.
Hii nyota ina maana gani?
Okay. Hichi kialama ambacho kiko mwanzoni huko.
Najiuliza sana.
Okay. Hiyo alama inshallah bado hatujaikuta bado, lakini ukiangalia katika zile michoro yetu hii alama ni mojawapo ambayo pia tutaisoma. Kwa hiyo nikusihi kwa mwanzo mpaka mwisho wa darasa, brother Muzammil, usikose hata siku moja ili uje uisome hii. Leo tumesoma alama mbili tu, ila inshallah tutaikuta. Shukran sana.
Shukran, jazakallah.
Alhamdulillah. So we can stop here. Wa alaikum salam ukhti Hawa.
Na swali moja katika Suratul Ra'd, unaweza ka play mara moja?
Okay, suratu
Ra'd.
Ra'd.
Yeah.
Okay. Naam.
Aya ya 14.
Naam.
Hapo katika hiyo aya hiyo kuna mstari, huo mstari huu wa chini.
Oh, okay. Kuna mstari ambao upo chini hapo. Oh, lakini huu mstari haupo kwenye aya ya 14. Huu mstari upo kwenye aya ya 15. Hapa lililopigiwa neno mstari ni neno ambalo lipo kwenye aya ya 15. Kawaida ukiona huu mstari basi jua mbeleni utakuta alama ya msikiti. Yeah. Insha Allah pia tutakuja kuvizungumza hivi. Sihitaji nitoe code moja moja kwa sababu bado hatujaikuta na tumeshasoma zile mbili.
Inshallah tutakuja kuisoma alama ya mstari.
Umeelezea kwenye posti yako ya kusujudu.
Yeah. Okay, yeah, baadhi ambao washafahamu, Allah azidi kuwabariki. Nadhani nishaiongelea kwenye content yangu ya kusujudu alama ya msikiti. Lakini popote utakapokuta alama ya msikiti, huwa alama ya mstari inafanya nini hapa? Hii alama ya mstari hapa inshallah pia tutaizungumza. Mdomo koma, maana mdomo unataka kuropoka. Bado hatujafika inshallah.
Faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi binti Maruzuku.
Mwalimu, nina swali hivi. Utakapokutana na kituo alafu hicho kituo kinakuwa kina vituo viwili, hapo ni nini ufanye?
Yani unasoma aya ina vituo viwili.
Yani imekuwekea mathalan, imekuwekea mim hapo hapo na imekuwekea jim hapo hapo. Mathalan katika Suratul Yasin unaweza ukaifungua Suratul Yasin aya ya 52 nadhani.
Okay, haya aya ya 50
na mbili.
52 ni katika hizi hizi mashafu zetu.
Ya, sijajua naam, nadhani ni hiyo hiyo.
Okay, aya ya 52. Aha, okay. Ehe. Barakallahu fik, mashallah.
Ya, hapo ninaona
Sahihi. Kuna vituo viwili hapa ndani, kuna sin na kuna qaf lam. Kwangu mimi vimewekwa katika sehemu moja. Qaf lam maana yake alwaqfu aula, kusimama ni bora. Sin bado hatujakitafsiri, kwa hiyo sitokitafsiri insha Allah, lakini vyote hivi ni vituo na tukikielezea na sin basi tutajua tofauti iko wapi, kwa nini vyote vimewekwa hapo. Je, nichune break alafu nikanyage mafuta? Takuja kufahamu pale tutakapokuja kukisoma na hichi kituo cha sin. Hakuna shaka insha Allah. Shukran sana, alhamdulillah. Na hii inaonyesha ni chachu yenu ya kujifunza na kuiperuzi Quran. Alhamdulillah, vituo vinaandikwa viwili viwili. Mimi nilikuwa sijawahi kuona hiyo, kumbe ipo. Unajua sana sana vituo huwa vinaandikwa viwili viwili kwenye chapa ya India. Huko ndo tutakuja kusoma alama za kwenye chapa ya India. Hizo ni mashaf, nadhani wazee wanazipenda sana, umwambii kitu kwenye hizo, na ni kwa sababu pia huwa haziharibu macho, kala zake zinakuwa kama ile taa ya njano hivi. Kwa pia alama zake insha Allah tutakuja kuzisoma. Leo tusimamie hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Insha Allah one day see you.